Lakini mimi nataka kushauri jambo moja kwenye swala la uongozi.
Asubuhi. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, naanza, mimi napenda mpira.
Yes.
Nimevaa jezi ya Simba, ni mwanachama, lakini nafuatilia sana mpira.
Yes. Ndio.
Bro, ukichukulia Simba sawa, ukichukulia Simba ilivyo, tuna winga Kibu Dennis, tuna winga Luis Jose Miquissone, Chama na Sedo anacheza winga.
No.
Unakwenda kusajili klamu wakati una kundi la watu wengi winga, anakusaidia nini?
Bado hujasema.
Sijasema ndiyo, kwa sababu leo hii mimi naamini kwa mpira ninavyofahamu, Simba angekuwepo Yao Kouassi jeshi, sio Kapombe, sawa,
Na mpaka useme. Yes. Ndio.
Ali profesa.
sio Israeli, angekuwa hana namba. Ushanifahamu shehe?
Profesa, usio na wasiwasi.
Tukizungumzia mpira, yani ule mpira, tuache ushabiki, mimi Simba huyu Yanga, tuache ushabiki, tuzungumzie mpira, chemistry ya mpira. Mimi simlaumu kocha, simlaumu Manula kwa sababu anamuita duka, tunajua biashara zake. Mimi nalaumu uongozi, usajili wanafanya wa mtandaoni ambao hautusaidii Simba.
Kwa mpinzani wako amekushinda kwenye usajili.
Sahihi kabisa, na kama ungekuwa makini, wallahi wa bilahi, kibla huku tungekufa 7 leo.
Nipe mkono.
Tungekufa ngapi?
7.
Sio 5, 7.
Bado hujasema.
Sijasema ndiyo, sijasema ndiyo.
Mpaka waseme.
Na watasema
Lakini hii ni salamu kwa uongozi. Muda wa kusajili majina haupo.
Leo
Tunapaswa kusajili mchezaji ambaye anaweza kusaidia klabu, sio majina. Yao Kouassi kabla hajaja Yanga, si ndio? Alikuwa hana jina, watu walikuwa wanamjua Klamu, lakini Klamu kafika pale Simba toka kaja, wallahi wa bilahi sije kumuona mechi yote zile ya kuangalia YouTube kacheza friend match. Ana faida gani?
Bado hujasema.
mpaka waseme, mpaka waseme,
Sijasema ndiyo, sijasema ndiyo. Kama leo hii angekuwepo Yao Kouassi, Israeli hana namba, Kapombe hana namba, nyinyi mngetufunga kutoka wapi? Mpira yani tukizungumzia ule mpira, uongozi wa Simba, sijui kama wametumia Robertinho kwa ajili ya duka la Manula ili kumuondosha, sawa. Sabilillahi inna la masabirina, na namwachia Mungu. Lakini kama kweli mpira wanataka kucheza mpira, robo finali naiona kwa shida sana kwa kundi la Simba.
Bado hujasema.
mpaka aseme,
Watupe kombe letu kabisa.
Mimi sijasema na bado naendelea kusema, lakini sawa, tukizungumzia ule mpira kiuhalisia, mwezi wa 12 si unakuja shehe, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi unaofuata hawa wachezaji tulionao Klamu kati ya Sedo na Chama, mmoja aondoke, tubaki na no bro.
Kwa mnataka kusema
Mpira ni sayansi kaka. Niliwahi kusema siku ya kwanza ushindi wa Simba upo kwenye mabega ya Kibu. Leo katoka tumepigwa kamba 4. Wewe unaniambia nini?
bado hujasema.
Na atasema
mpaka aseme.
Wewe unaniambia nini? Katoka Kibu tu tulikuwa moja moja tumepigwa 4. Wewe unataka nini?
Bado hujasema.
sawa sawa. Unaliongeleaje swala la Yanga kuwa timu kubwa?
Tuna no.
Ingia katika renki ya timu vilabu 10 bora Afrika.
No bro. Aha, naomba nizungumze kispoti. Yanga ni klabu kubwa, imegombania uhuru wa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
asante kaka,
Sawa?
Asante bwana, wewe unajua.
Viongozi wote, marais wote waliopita ambao Mwenyezi Mungu awarehemu waliofariki.
Ndio.
Pale Jangwani pale kwa mzee Kawawa chini baada ya mto Karume juu. Wale wote walikuwa wanakutana pale kwenye mazoezi kupiga kampeni za harakati za ukombozi wa Afrika shehe. Yanga klabu kubwa ndio imezaa ligi ya Tanzania bara.
Ndio kakuza Simba Sports Club.
Asante, asante,
Simba katoka Yanga shehe.
Kwa Yanga.
asante,
Hilo siwezi kupinga.
Bado hujasema.
na atasema.
mpaka aseme.
Mimi nitasema, unajua mimi naupenda mpira.
Huyu anaongea ukweli.
Mimi naupenda nini?
Mpira, sema baba.
Mwache ongee mpira.
Ushanifahamu shehe?
Sema ndio.
Yanga ni klabu kubwa. Kwa matokeo aliyopata leo ni sahihi, lakini kwetu mimi ninapokea kwa mikono miwili. Simba tukae chini tufikirie hichi kilichotukuta, tunakokwenda tutatoboa.
Amwezi
Mimi Yanga nawaheshimu. Sina uadui na kiongozi wa Yanga, sina uadui na wachezaji wa Yanga. Mimi Yanga na wachezaji wawili nawapenda sana, Max Nzengeli na Clement Mzize.
Bado hujasema.
Wallahi hata ukiangalia kwenye Instagram yangu au Twitter, na hashtag sana ya wale wachezaji.
Na sisi tumemlipia EF. EF si mlimfunga, na sisi tumemlipia.
Mzize simchukii mimi kwa sababu yeye yuko Yanga, anachokifanya mimi kinanisaidia. Kuna watu wa Yanga wanamkubali Chama, kuna watu wa Yanga wanamkubali Zimbwe.
Mpira EF kafunga sisi, nyinyi mmemfunga EF, sisi tumewafunga nyinyi.
Mimi siwachukii wachezaji wa Yanga, sichukii klabu ya Yanga, ila kwa hichi kilichotokea, alhamdulillah shehe, mimi nashukuru kilichotokea ni halali, tulistahili kukipata, lakini ni fundo kwa uongozi wa Simba.
Tukae chini tujitathmini. Simba tulipofikia kwa mpango mkakati, sio kusajili majina shehe, tusajili mchezaji ambaye ana thamani ya Simba, sio jina kwa ajili ya Simba.
Kwa hiyo mnashawishika na majina.
Bro, Klamu toka kaja, wallahi we mtani. Lini ulimuona kacheza mechi hapa ligi kuu?
Mimi namuonaga wapi kule Bunju. Anacheza mechi zake.
Sasa Bunju sisi natusaidia nini? Kule Mo Arena inatupeleka wapi? Kwa Mkapa ndo machinjioni. Leo tumechukua kofia vidole vitano na kidole kimoja.
Kwa 5G imesoma kwa Mkapa.
Ndio sahihi kabisa, na hamkuwa makini, ingalau hata Yanga angeshinda 7. Mi wala sichukii na wala sijutii, na roho yangu wallahi wala hainiumi. Tulichokipata inna la mwasabilina ndicho tulichostahili kukipata leo, lilotakiwa kutukuta ndo hili.
Kwa hiyo zawadi yenu imepewa.
Ndio, unapinga nini?
Hebu mpigieni makofi kidogo.
Unapinga nini wewe?
Tarehe 5
Magoli 5. Unapinga nini shehe?
Na utasema.
Mimi sipingi. Lakini uongozi wa Simba wajitathmini. Mimi naomba
Habari za uwanjani ndugu yangu.
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Bwana Simba mmepoteza goli 5-0, goli 5-1. Vipi?
Mimi brother, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumemaliza salama. Nawapongeza sana ndugu zangu. Walichokipata kilikuwa ni staili yao.
Kimbie wenyewe waandishi wa habari.
Leo tumeingia kwenye mfumo. Hakuna mtu wa kumlaumu, so kocha wala mchezaji. That football my brother. Yaani leo objective imegoma. Kwa kama objective imegoma inatakiwa tukubaliane. Inatakiwa Yanga tumpe kongole. Yaani hatuna Yanga wametuzidi pale katikati, mzee wametuchafua sana. Viungo
Kabla ya mechi mlikuwa mnasema nyinyi ni bora kuliko wao, mvua imenyesha. Kweli?
Hizo mzee ni stories za vijiweni. Lakini tukirudi kwenye mpira mzee, that football. Yaani Yanga ametuzidi. Kila sehemu ametuzidi. Kwa hiyo sisi tunakubaliana kwamba tumekula 5-0 kono la nyani, lakini Yanga alikuwa bora, hamna kumlaumu.
Ubingwa mnauona bado?
Ubingwa tunauona kwa sababu mpaka sasa hivi pointi tunafanana. Yeye anaongoza kwa kutuzidi magoli. Lakini objective game leo imegoma mzee wangu. Kwa hiyo hatuna kumlaumu. Sisi tumeingia kwenye mfumo wa Yanga, Yanga ametuadhibu.
Bwana Mua, sogea kidogo hapa, ngoja tuongee na Mua vipi? Bwana fresh vipi hali? Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, hatimaye oya ndugu zangu wana Yanga. Oya ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Tuliwaambia mpira ndugu zangu ni uwekezaji. Ukiwekeza vizuri uwanjani utapata matokeo mazuri. Walisema hivi timu yao haifungiki. Tuliwaambia ndugu zangu, sisi tulivyosajili na usajili wa kwao, unachukua MVP wa Rwanda unakuja kumleta Tanzania, afu achezee Simba Sport. Unamleta Miquissone mchezaji na kitambi, unataka achezee Simba Sport. Wapi na wapi ndugu zangu? Umeona usajili mliokuwa nauzungumza. Tumemleta Pacome, tumemleta Maxi, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Yao Yao. Ndugu zangu, mpira ni uwekezaji, mpira sio kwa mahamasa kwenda Coco Beach, si wapi na wapi ndugu zangu. Kwa hapa tulipofikia, nawaambia hivi, sisi ndo mabingwa watetezi back to back. Ndio back to back mara mbili, na hii tunaenda kuichukua mara 30. Nani anatutisha? Nani anatutisha? Tunatishwa na nani? Leo kalakala 5 5-1, na nasema hivi bado leo mvua imenyesha. TFF naomba hivi, hili game lirudiwe. Mvua leo haijanyesha, tunataka mvua inyeshe kama vile walikuwa wanasema wao. Si walisema mvua imenyesha, inyeshe. Wanataka mvua inyeshe, si imenyesha. Nasema hivi, mimi haijanyesha. Naitwa Kefa Chengula from Market of London. Niliwaambia kwa mziki huu leo nimerudi kwenye media hii. Nilikuwa natamba kila siku. Wanalia wanamlilia nani? Si walisema Robertinho afungwe? Si walisema Robertinho afungwe? Sasa leo kimekisho msababisha ni nini? Na kiminyo alichopata leo. Anaacha alie na bado na bado na bado na bado na bado.
Subiri mwana mweusi, pole. Pole.
Pole pole.
Pole. Umeiona Yanga? Yanga umeiona? Yanga hajasema umeiona?
No.
Imekupiga chuma ngapi? 5. Tarehe ngapi? 5. Utafika hali akija atapigwa ngapi? 5. Hii ndio Yanga tunaoitaka sisi. Mwenyezi Mungu naomba Simba mfungwe milele maisha yenu yote yani. Yaani mimi naomba hii ndio da Yanga Afrika tunaoitaka sisi.
Bado
Bado sijaongea.